Mashosti zangu mashabiki, habari yenu, mnaendeleaje? Lady and gentlemen, how are you? Afternoon guys, I think everybody's okay. How's today guys? I think everybody's fine. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashosti zangu, baadhi ya wanaume wale ambao wanajifanya wako serious kwenye ndoa zao ndio ionekane wako rijali. I don't know, akili yao inawaambia ukiwa serious sana, ukiwa mkali ndio utaonekana mwanaume unaweza kuhimili ndoa au ndio utaonekana jasiri mbele ya mkeo. Hapana. Mwanamke anapenda furaha pia kwenye ndoa. Mwanamke anapenda muone mume wake anacheka, mume anatabasamu. Watoto wanapenda waone baba anaingia ndani anachangamka. Watoto wanakuona unaingia wanasema, "You are welcome daddy, how's today, how's the work?" Na wewe unawajulia hali watoto, mmeshindaje na mama yenu, mnaendeleaje, mmekula watoto, mmeshiba, unacheka, unatabasamu, unahagi watoto. Ndiye mapenzi hayo, ndiye ndoa. Lakini kuna baadhi ya wanaume akija ndani kwake yeye ni kutafuna, I don't know mnahitaji sijui mnahitaji. Mwanaume anakuja anatafuna tafuna meno, sijui anakuja yuko serious, sijui ndio aonekane. Mwanaume uchekage hata na watoto, mwanaume uchekage hata na mke. Watoto akisikia sauti ya baba ameingia, watoto wanakimbia chumbani, watoto wanakuokopa. Hata serikali haiokopi hivyo, hata polisi hawaokopi hivyo. Ndugu zangu, ndoa ni furaha. Ndoa ni furaha kwa baba pia kwa watoto na kwa mama pia, ndiye raha ya ndoa. Ndoa kama haina cheko, ndoa kama haina tabasamu, ndoa kama haina maelewano, ndoa kama haina kupeana muda, hakuna ndoa ndugu zangu. Una just lost your time. Even if you are men or women, you just lost your time because raha ya ndoa ni tabasamu na furaha, kupeana fikra, kucheka, kuona TV, mnacheka, mnapeana mawazo, mnakumbushana dini, mnakumbushana tufanyeje mume wangu, mke wangu, tufanye nini. Ndiye ndoa hiyo. Kuna baadhi ya wanaume hawajui tabasamu mbele ya wake zao, mbele ya watoto wao. Baadhi ya wanaume mjirekebishe, raha ya ndoa ni cheko na maelewano. Cheko inaongezea mapenzi.